Karibu. Ina maana watoto wanaponda mawe na mimi nipo. Hizi ndo dharau ambazo sizitakaki kabisa. Yaani mazoea yamezidi. Wameshanizoea. Leo ni wasubiri akitokea tu ya kichwa, akionekana ya kichwa, na wasubiri hapa hapa sasa tuone kama kweli wataponda tena ama yawa dharau kabisa hii. Yaani akijileta siku atanishusha cheo. Bosi ananilalamikia mbona mawe yamezidi eh. Mwisho wa siku anisingizie mimi ndo naponda ponda mawe. Yaani sasa hivi ni mwendo wa moto moto. Ukileta kichwa Ukileta kisogo Maana yeye mazoea kabisa. Hapa hapa na wasubiri.
Sasa mbona umekaa hapa nje?
Jua nini madam? Kipindi niko kule ndani, nilisikia mlango umegongwa. Nikaamua ngoja nije niangalie. Nimekuja kutazama huku na huku sioni mtu yoyote. Maana nimeamua nikae hapa nimsubiri yeye anayegonga gonga mlango huyo. Labda ndo hao watoto hao chokola waeleweke hao. Ili nije ni akijileta tu nikomeshe kabisa madam. Akileta uso, pua ikitangulia, akileta kisogo huyu mtu, akileta kiuno huyu mtu, akileta hii pua yake akitanguliza kidogo na huyu mtu,
Hebu naomba nifungulie mlango mimi niingie ndani. Mlango mbona kama unataka kutoka?
Kuna dharura kidogo. Naenda kwa shemeji yako Keni. Kuna swala naenda kulimaliza kidogo, sawa?
Nilikwambia mzigo wangu niwekee pale kwa mama. Unajua wakati mwingine nikiongea unanisikiliza. Sawa, fanya hivyo. Hebu fuata maelekezo yangu basi. Sawa. Blaza, mbona umeniita ghafla ghafla? Kuna shida gani?
Kuna mambo ambayo sijaelewa.
Nini tena?
Yule ndugu yangu ameanza kuonekana ndani, na hii itapelekea mke wangu Awe na hofu juu yangu.
Nisikilize blaza. Unajua kinachokusumbua ni hofu. Hata mara ya mwisho nilikwambia kumiliki pesa inahitaji uwe na roho ngumu. Unanielewa? Lakini inakuhitaji uwe makini. Sasa kama hiyo imeanza kujitokeza, kuwa makini sana. Na siku mke wako akijua, jua ndo umempoteza.
Mke wangu mimi, waifu.
Blaza, kwenye hiki chama mimi sio mgeni. Baba yangu mimi mzazi alikuwa ni kiongozi. Mimi mwenyewe aliniunganisha yeye mwenyewe.
Sasa hivi mke wangu.
Hivi nikuibie siri moja?
Ndio.
Hivi unajua ni kwa nini mimi sina mke?
Ni maamuzi yako hayo.
Blaza, hakuna mtu ambaye hapendi kuoa. Lakini ukweli ni kwamba kila mwanamke ninayelala naye ni lazima afe.
Sawa. Hayo mambo nishazoea. Haya, nasolve vipi hili jambo la ndugu yangu kuwa anatokea nyuma ya nyumba?
Punguza pressure na hofu. Halafu kuwa makini na siri ulizopewa kutoka kwa mtu yeyote, na ole wako si katokea umezitoa.
Kila kitu natekeleza, masharti yote natekeleza, lakini la ndugu yangu kutokea nyuma ya nyumba, unaona ni picha nzuri kwangu?
Leo jioni nikute nyumbani kwangu nikupe mpango kamili. Tumeelewana?
Okay.
Mbona kuwa mzembe sana kwenye kazi zangu? Yaani kazi ndogo tu naichukua mwezi mzima. Je, ningekupa kazi kubwa? Eti.
Samahani bosi, lakini haitojirudia tena.
Samahani haisaidii. Sio, unanielewa?
Haitojirudia bosi.
Yaani sawa. Hakikisha unaweka kila kitu vizuri. Ya ukuta mimi natoka kidogo. Shika funguo. Hivi Suzi, nitumie lugha gani unielewe wewe? Eti.
Kwani nimekosea kukuita hapa?
Anasema shida yako.
Kendi, wewe usichokijua ni kipi?
Hivyo mtoto mbona unataka kunipa laana?
Lakini mwenzio nakupenda.
Unanipenda? Hivi ni mara ngapi nimekufuata na kukwambia kwa sikupendi? Hivi unajua ni kiasi gani ninavyomheshimu kakako?
Unadhani leo au kesho akisikia kwa mimi natoka na wewe atajisikiaje? Suzi, nakuheshimu sana. Chunga usije ukapoteza hiyo heshima. Samahani mheshimiwa.
Bila sababu.
Najua nimekuachisha kazi zako, lakini kuna swala muhimu lililotuleta hapa.
Swala gani?
Huyu bwana kanipigia asubuhi akawa ameniita nyumbani kwake, lakini yuko amepata shida na inavyoonekana kuna hali ya mdogo wake kurudi, ingawa shakufa muda sana. Kwa hiyo nimemleta kwako, labda unaweza kumpa ushauri na ukamweka sawa.
Ima,
Naam kiongozi.
karibu na kusikiliza.
Ni sawa kiongozi. Hiyo hali imenikuta leo. Mdogo wangu nimemwona yupo anakunywa maji kwenye tanki. Hiyo hali haijanipendeza, hususan mimi na familia yangu na hofu juu ya mke wangu, mimi akiona itakuwaje? Kiongozi, unanisaidiaje hapo?
Pole sana Bwana Ema, na najua kinachokusumbua ni hofu tu, na kwenye pesa inatakiwa uwe na roho ngumu. Pesa na hofu ni vitu viwili tofauti. Utakapozingatia hayo, utaweza kumiliki pesa nyingi sana. Endapo utakeuka masharti, hiyo pesa utaiona chungu. Hivyo basi inakulazimu kuwa msiri, utaenjoy maisha. Kwangu ni hayo.
Sawa mister.
Ukizaliwa mwanaume, mwanaume mapambano, ah, sangalaka mama, oh sangalaka mama, oh sangalaka mama. Ukizaliwa mwanaume, mwanaume mapambano, oh ukizaliwa mwanaume, mwanaume mapambano, sangalaka mama. Nakumbuka kwetu kabisa. Hii ngoma ndo imetoka toka mpya kabisa, yani sangalaka mama. Ah. Yani inanikumbusha mbali sana, mbali sana. Ukizaliwa mwanaume, mwanaume mahangaiko. Ukizaliwa mwanaume ni mwanaume mahangaiko. Oh, sangalaka mama. Yani hapo ikifika hapo, hey, hey. Acha kabisa. Na inanifanya nikumbuke ya zamani. Sangalaka mama. Oh, sangalaka mama eh. Oh, sangalaka mama. Mara wanamshusha mgagara hapo juu stand. Anayarudi, anayarudi, anayarudi. Kipindi hapo bado sasa mimi kadogo. Natamani tu kwamba angalau niingie niyarudi sangalaka mama. Sangalaka.
Ni nani amechukua nguo hapa? Eh? Nimetoka tu sasa hivi na kupotea kwa nguo hapa. Vipi sasa? Eh? Hao ni madam. Yawezekana labda kipindi naimba imba hapo nimemkera. Lakini madam! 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 Madam!
Vipi, kuna tatizo? Kuna nini? Mbona piga sana makelele?
Samahani madam. Zile nguo umezichukua bado nilikuwa bado sijamaliza kuzifua.
Siku hizi unavuta bangi, si ndio?
Madam, hapana. Ila nimetoka kidogo hapo nimekuja kuangalia nguo hamna.
Kwa hiyo ndo jana nimezichukua mimi.
Hapana madam. Sivuti bangi wala sivuti sigara. Na unajua kabisa madam, hiyo sio michongo yangu. Ila sasa madam, kipindi nilikuwa nafuafua hapa niliishiwa maji nikafuta maji. Nimekuja kurudi nguo sijaziona. Eh? Ndio maana nimejaribu kuulizia madam, labda umezichukua pale.
Sio kila muda masiara, naomba unapunguza muda mwingine. Niko ndani.
Madam naye bwana. Sasa mimi nazungumza jambo la maana la muhimu kweli yani. Hafi anachukulia masiara. Hivi nani sasa aliyechukua hizi nguo?